Mambo vipi mwana IREM TV ambaye unatufuatilia popote duniani kwa hivi sasa, karibu sana kwenye taarifa mbalimbali za kimichezo kutokea kote duniani, na jambo kubwa kabisa ambalo tunakwenda kulizungumza kwa siku ya leo ni dili ambalo limewashangaza watu wengi, namna ambavyo dili hilo limeshindikana kufanyika, la mlinzi wa kati wa klabu ya Crystal Palace pamoja na timu ya taifa ya Uingereza Marc Guehi, ambaye ameshindikana kujiunga na klabu ya Liverpool siku ya mwisho ya usajili Jumatatu saa 1 jioni. Sasa moja kati ya vitu ambavyo watu wengi vimewashtua ni pamoja na usajili huu kufeli, licha ya kwamba tayari alishapewa ruhusa ya kufanya vipimo vya afya kwa maana ya Marc Guehi, lakini pia klabu na klabu kwa maana Crystal Palace na Liverpool alishafikia makubaliano ya ada uhamisho pamoja na taratibu nyingine zote. Lakini pia klabu ya Crystal Palace ilishaandaa tayari video ambayo ilishutiwa pamoja na kuwa edited kwa ajili ya kumwaga Marc Guehi, lakini kwa bahati mbaya dili hilo halikufanikiwa. Mambo kadhaa ambayo unapaswa kuyafahamu yaliyochangia kufeli kwa dili hilo ni pamoja na mambo yafuatayo. Jambo la kwanza ambalo watu wengi wanatamani kulifahamu ni nini ambacho kimepelekea Marc Guehi ameshindwa kujiunga na klabu ya Liverpool. Well, ipo hivi. Klabu ya Liverpool mara baada ya mlinzi wake wa kati Ibrahim Konate kupata majeraha katika mchezo wao wa mwisho, iliwabidi waongeze kasi zaidi kupitia kwa CEO wao Michael Edwards, ambaye ilimbidi kuongeza kasi kutoka katika dili la mwanzo ambalo lilishindikana kufanikiwa la kumsajili Marc Guehi mara baada ya kupeleka ofa ya kwanza kukataliwa na klabu ya Crystal Palace katika namna ambayo ilikuwa haitoi ushawishi kwamba pengine Crystal Palace wangebadilisha msimamo wao. Ilimbidi kuongeza nguvu Michael Edwards na kuboresha zaidi dau lake la usajili ili kumpata Marc Guehi kutokea klabu ya Crystal Palace. Sasa kwa upande wa klabu ya Crystal Palace, wao walikuwa na machaguo mengi ambayo yaliweka kichwani, lakini pia kutokana na uhalisia kwamba vilabu kama Crystal Palace, Sporting Lisbon, Aston Villa na vinginevyo vinahitaji sana fedha ya usajili ambayo wataipata kwa mauzo ya wachezaji wao, waitumie kwa ajili ya kuboresha vilabu na sajili nyingine zinazofuata, ili wabidi wakubali dau la takriban pauni milioni zaidi ya 41, lakini ilikuwa ni kama euro milioni 35 kutokea klabu ya Liverpool kwa ajili ya kukamilisha usajili huo wa Marc Guehi. Fahamu ya kwamba wakati Marc Guehi akihusishwa na klabu ya Liverpool kulikuwa na hofu kubwa kama mchezaji huyo anaweza akahusika katika mchezo wa Crystal Palace dhidi ya Aston Villa, lakini kutokana na namna ambavyo anaibeba role yake kama captain, lakini pia namna ambavyo yeye kama mchezaji alikuwa wa kutegemewa na alitaka kuonyesha professionalism, aliamua kusafiri na Crystal Palace kwenda kucheza na klabu ya Aston Villa, mchezo ambao uliishia kwa kushinda magoli 3-0 dhidi ya Aston Villa. Kitu ambacho kiliwafurahisha wengi ni goli ambalo alifunga na wachezaji wenzie wakatamani Marc Guehi atumie wakati ule kwa ajili ya kwenda kuaga mashabiki wakati huo akiwa anaondoka, lakini Guehi yeye mwenyewe kama captain hakutaka kuwa disappoint mashabiki na hakwenda kuaga, akaridhika na akarejea London akiamini ya kwamba klabu hiyo ambayo ina makazi yake Selhurst huko London, Uingereza, ingemruhusu kuondoka katika siku ya mwisho ya usajili. Na msimamo wa Marc Guehi ulikuwa ni kwamba anataka kujiunga na klabu ya Liverpool. Lakini siku ya mwisho ya usajili, mara baada ya sajili zifuatazo kufeli: moja, usajili wa Ousmane Diomande kutokea klabu ya Sporting Lisbon ambao ulikuwa unajaribu kuigharimu Crystal Palace euro milioni 45 uliokana ni dau kubwa sana kwa mchezaji. Lakini pia kushindwa kumsajili Evan Ndicka kutokea katika klabu ya AS Roma ni miongoni mwa vitu ambavyo viliwasababisha Crystal Palace wakwame katika usajili huo. Lakini pia suala la JD Canvot kutokea Toulouse nchini Ufaransa, yeye umri wake ni miaka 19, kwa hiyo hakuwa sehemu ya mbadala licha ya kwamba alisajiliwa, lakini kutokana na experience yake hawezi kuziba pengo la Marc Guehi. Jambo lao la mwisho walikuwa wamebakia nalo lilikuwa ni la Manuel Akanji ambao Manchester City hawakuwa tayari kuwapa kwa mkopo Manuel Akanji ambaye ameelekea kwenye klabu ya Inter Milan. Sasa wakawa wamebakia na chaguzi moja ya beki wakati wa klabu ya Brighton Hugo Julio, ambaye pia naye mwishoni kabisa usajili wake ulishindikana. Kutokana na kufeli kwa usajili wa Hugo Julio, ilimbidi kocha wa klabu ya Crystal Palace Oliver Glasner agome kwa namna yoyote ile Marc Guehi kuondoka kwenye klabu hiyo. Hapo ndipo ambapo alipoamua kufanya mawasiliano na mwenyekiti wa klabu ya Crystal Palace Steve Parish, na uamuzi ukawa ni kwamba usajili wa Marc Guehi utakanseliwa, utakuwa cancelled kwenda kwenye kikosi cha klabu ya Liverpool licha ya kwamba walishafikiana dau la euro milioni 35. Oliver Glasner alienda mbali zaidi na katika mazungumzo yake na Steve Parish ambaye licha ya kuwa mwenyekiti lakini ana 10% za umiliki kwenye klabu ya Crystal Palace, alimwambia ikiwa Marc Guehi ataondoka kwenye klabu hiyo katika kipindi hiki bila mbadala unaoeleweka wa mchezaji wa kiwango cha juu, basi itambidi naye pia kuondoka. Ukumbuke mkataba wa Oliver Glasner pamoja na mkataba wa Marc Guehi yote inafikia ukomo mwakani, kwa maana ya kipindi cha kiangazi mwakani itakuwa mikataba yote inafikia ukomo. Klabu ya Liverpool ilipitia ugumu sana mpaka kufikia makubaliano na Steve Parish, mwenyekiti wa klabu ya Crystal Palace. Ukumbuke historia ngumu ambayo Michael Edward alikuwa anaenda nayo mezani ilikuwa ya usajili wa ulikuwa Mamadou Sakho mwaka 2017, ambao ulikuwa ni moja kati ya nyakati ngumu Michael Edward alizozipitia mbele ya Steve Parish, mwenyekiti wa klabu ya Crystal Palace. Lakini pia hata usajili wa mshambuliaji Christian Benteke ambao uliwagharimu pia klabu ya Liverpool, lakini pia ilikuwa ni ngumu sana kufikia makubaliano. Ilikuwa ni moja kati ya mechi ngumu ambazo Michael Edward, CEO wa klabu ya Liverpool, alikuwa anaenda mbele kukutana nazo wakati ambao alikuwa anaenda kunegotiate deal la Marc Guehi. Lakini kwa bahati nzuri yeye pamoja na Steve Parish walifikia makubaliano na Marc Guehi akaamua kujiunga na klabu ya Liverpool, lakini baadaye usajili wake ukagoma. Sasa nini ambacho kinabakia katika mikono ya klabu ya Crystal Palace pamoja na mikono ya klabu ya Liverpool? Of course Liverpool wamepata setback kwa sababu hawakuwa na namna nyingine yoyote ya kumpata mlinzi mbadala. Of course wamemsajili Giovanni Leoni, lakini umri wake miaka 18, sio mchezaji ambaye anategemewa kuziba nafasi. Sasa walichobakia nacho mikononi ambacho kiliwabana zaidi Liverpool kwenye usajili huu wa Marc Guehi ni kwamba Crystal Palace walikuwa wanataka kwenye sehemu ya mkataba wa Marc Guehi kujiunga na Liverpool, walimtaka pia kwa mkopo Joe Gomez, mlinzi wakati wa klabu ya Liverpool. Ukumbuke wakati huo wanamtaka ndio wakati ambao pia Liverpool imempoteza Ibrahim Konate ambaye bado analysis haijui atakosekana kwa muda gani. Ndizo nyakati ambazo walikuwa wanamhitaji zaidi Joe Gomez kwenye timu yao. Kumbuke walimtoa pia Jarell Quansah kwenda kwenye kikosi cha klabu ya Bayer Leverkusen, tayari amejiunga nao. Kwa hiyo Liverpool walikuwa wanahitaji mlinzi wa kati kwa haraka, na vinginevyo wanabakia na mchezaji mmoja ambaye anaweza kuhudumu kwenye hilo eneo ambalo ni Joe Gomez. Giovanni Leoni sio sehemu ya wachezaji ambao Liverpool wanawahesabu kama replacement katika eneo la katikati. Marc Guehi anabaki kama mchezaji ambaye amekuwa disappointed na uhamisho wake kugoma, lakini anabakia na nguvu ya kupata fedha nyingi zaidi, lakini pia kuwa na machaguo zaidi pindi ambapo mkataba wake utamalizika. Karibu timu zote za EPL ambazo zipo katika nafasi za juu zinamhitaji sana Marc Guehi na zimeweka nia yao ya wazi, licha ya kwamba Liverpool walifikia makubaliano. Kumbuka kabla ya Liverpool kufikia makubaliano na Crystal Palace, Newcastle United walishafikia dau la takriban euro milioni 65 kwa ajili ya usajili huu. Kwa hiyo Guehi mkononi mwake atakuwa mchezaji huru pindi ambapo mkataba wake utamalizika. Atakuwa na nafasi ya kupata fedha nyingi zaidi za usajili yeye mwenyewe kama mchezaji kuliko kipindi cha sasa hivi. Marc Guehi atakuwa na nyakati nzuri zaidi za kuchagua timu anayohitaji, lakini pia timu yoyote kubwa kwenye level ya ushindani, kwa sababu hata igharimu hiyo timu inayomhitaji fedha nyingi ya kuilipa klabu ambayo itakuwa inamiliki, kwa sababu atakuwa free agent na atakuwa huru sokoni. Asante kwa kuendelea kuifanya IREM TV kuwa chaguo lako, lakini hakikisha kwako wewe ambaye kwa sasa umetazama video hii una subscribe katika chaneli yetu kuendelea kupata taarifa, matukio pamoja na matokeo mbalimbali ya kimichezo kote duniani.